Daniel Toroitich Arap Moi alisema siasa mbaya, maisha mbaya. Wajaluo, to be specific, Homa Bay wako na PS Interior. Juzi tumeona KDF wakiwa wamemaliza training yao wakiwa wakigraduate pass out. Tumeona KDF out of 4000 90% walikuwa Wakalenjin, 90% ya KDF, hakuna Mjaluo, na mko na PS Interior. Nchi zingine, other parts of the country watu wanapatiwa empowerment, nyinyi mnapewa panga, mnapewa panga muue ndugu zenyu shenzi, mnapewa panga muharibu nchi yenyu, mnapewa panga muharibu barabara zenyu.
That is being stupid, totally stupid, totally optimally stupid. Probably they need psychotherapists.
Gladys Wanga anaokota huko pesa, wakishaokota pesa nyinyi muimbe tu tamu, mnapewa thao, mnapewa thao tu. Yaani Homa Bay inafanana hivi.
Homa Bay. Ay, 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 Homa Bay bwana. The state of roads there. Mliona? You guys, are you serious? Why is Homa Bay like that? Kumbe mnaongeanga tu huku na your leaders have done totally nothing in Homa Bay, in Nyanza. I was following Linda Mwananchi's entourage ile yenye kina Edwin Sifuna wameenda Homa Bay today. And I even stopped worrying about them, about goons, about their security, about their safety after kujionea kwenye wanapitia bwana. Does that county have MPs? Kuna members of parliament in Homa Bay? Does it even have a governor? That governor should not be re-elected. Huyo anastahili kujiuzulu leo jioni akitoka shawa juu ni mtu mchafu sana.
Sifuna na Babu, mko na bahati sana, muliingia Homa Bay kama jua linawaka, ni wakati wa kiangazi, vumbi ikawachapa mkaiita Yemen. Hmm? Nakwambia mngeingia wakati wa mvua, eh? Hey, nakwambia mngekuwa ndani ya Mwea Irrigation Scheme. Alafu unapata mtu bado ana block hii road manze. Hii njia venye nakaa hivi mtu mnatoaga courage wapi eh? Magoons mnatoa courage wapi ya kublock barabara kama ile?
I wonder. Yeah?
Hmm? Manze, mpaka watu wakashindwa, kwani huku ni Kismayo nini?
96 billion of devolution na Homa Bay inakaa Gaza.
Guy, anyway.
Huko ni wapi huko kunakaa hivyo? Hakuna hata barabara bwana. Ni nini na nani? Gladys Wanga huyu mwanamke kazi ni kuona tu maguno avamie Linda Mwananchi. Na hata mlango nini barabara yenye napita tu kwa boma yake kwa mlango yake hivi hivi hivi. Ni vumbi tu, hata hakuna kenye inaendelea maana huko. Na amekaa hapa hivi kazi ni kupiga makelele na kununua magunsu wa attack Linda Mwananchi. Hmm? Hiyo ni nini Homa Bay inakaa Gaza hivyo bwana? Hii ni mambo gani? Hey. Hakuna maendeleo yenye kwa Homa Bay huko. Hawa watu wanapiganga tu kelele hapa ati ameleta maendeleo huko. Ati nini Homa Bay kuna nini shiny shiny. Shiny shiny gani hiyo matope kuna kama msitu huku mnasema ati shiny shiny. Shiny shiny gani? Hmm? Hata timu mafisi, hata eri timu mafisi wanapelekewa maendeleo. Hmm? Timu mafisi wanapelekewa gas, wanapelekewa nini na wanafikiria wanatumia hii. Nyinyi mnanunuliwa sijui panga, sijui shoka, sijui nini mkuki, mwataki tu Linda Wananchi yetu ndio imejaa hapa kwa kichwa. Hmm?
Aha.
Juzi kumekuwa na passing out pale Eldoret. Watu yote 60% ni jamii ya Kasongo. Hii wajumbe wanatembea na Kasongo. Wewe Kagombe alikuchukulia watu wangapi? Iko mtu alikuchukulia? Zero. Our MPs are foolish.
What?
Foolish. Kasongo anampatia nyinyi, mpatie vijana pesa wakaumiza watu yao.
Jamii yake anapeleka jeshi na polisi.
Ni chungu sana, nasikia nilie machozi. It's so painful.
Wale vibaraka vyako ambao umewatuma huko kwetu, umetoa goons kutoka Githurai, ukatoa wengine kutoka Nyeri na mahali mingine, unawatuma hapa. Sisi ni watu wa amani. Tunakuomba usituletee mambo yako ya goons hapa. Sisi ni watu wa amani, wapenda amani. Usilete mambo yako Gachagua ya goons hapa kwetu.
Bwana, bwana, watu si wajinga bwana. Watu si wajinga vile mnadhani. Watu si wajinga.
Polisi karibu 95% wako nyuma ya Riggy G. Ile maneno yote Ruto anapanga wananiambia. Hapo pahali naitwa Mbita. Huko Homa Bay. Naitwa Mbita. Hapo Mbita iko geng ya watu saba. Inaongozwa na mtu anaitwa Abdi Hussein Sebo. Polisi wakajua ndio wanapanga vita iko leo, wakashikwa na polisi. Ruto mwenyewe akapiga simu akasema waachiliwe. Wakaambiwa muendelee. Sasa usiku wamevamia hoteli inaitwa Tourist Hotel, wakitafuta watu ya Linda Mwananchi. Wamama walikuwa huko na watoto wamewaumiza na wamechoma hiyo hoteli. Na rais ndio mwenye kupanga. Alafu ametoroka ameenda Dubai.
Ikiwa ukitaka siasa fanya na adults, usiende kwa watoto. Shenzi sana. Pumbavu sana.
I dealt with these things when I was a minister for Interior. It's very easy to bring about peace and stability in this country and to be firm. We have to act courageously and firmly on these matters. You can't tell me that with the security capability we have, people are moving around the streets of this country with rungus and pangas and arrows and so on and so forth, and threatening people, disturbing meetings, stoning people. Those silly things should come to an end. And then we have a government in place. We are not a country without a government. We are not a banana republic. We have a government in place, a government that is legitimately in office. We all respect the government. Act decisively, Mr. President, and firmly, and ensure that these things are sorted out. And then when people do these things, whether they are your friends, whether they are in your government, sort them out. The law is there for all of us. That's what is supposed to happen. In my view, and one of you was asking me what I would do. This thing wouldn't happen if I was president. I mean, you would never ever talk about this thing if I was in charge. Never. How? I cannot be commander-in-chief of a country where people carry rungus around and beat others. I will not, it will not work. Simple. And anyway, if you want a solution to those issues, I think I am that solution.
Ile vumbi na ile homa yenye akina Linda Mwananchi wametoka nayo Homa Bay, wacha tu ni Mungu ndiye anajua. Homa Bay kuna vitu shiny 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 shiny. Homa Bay yenyewe inakaa Gaza. Kwanza huyu mwanamke mwenye ana haya maguno anajiita Gladys Wanga huyu. Kwa nyumba yake anatoka tu hivi kwa nyumba yake pa anakanyaga matope akienda akiendanga. Hata hakuna lami hata paka kwa mlango yake yenyewe. Hakuna hata lami, tarmac road hakuna. Ni maendeleo gani iko nini? Iko Homa Bay.
Hakuna.
We, nimekubali huko Homa Bay kunafaa kuitwa Abawanga Kingdom. Abawanga Kingdom. Kwa sababu nilikuwa nafikiria kwamba Homa Bay is a tourist zone. Lakini kinaya ni kwamba we hiyo ni Abawanga Kingdom. Hiyo nchi, hiyo area inafanana na Gaza ama Afghanistan. Hata Vietnam ni nzuri kuliko hiyo area. We, hao watu wa huko ni kama wanatumianga ile dawa inaitwa Kaluma. Kaluma ndo wanatumianga.
Walituambia hapa Homa Bay kwa sababu muko ndani ya broad base, barabara zote zimewekwa lami. Bwana, tumekula vumbi leo, tumekula vumbi sawa sawa. Kumbe huku.
Wakati watu ya Ol Kalou wanapewa vitu mzuri mzuri, kila mtu anatoka na transformer, kila mtu anatoka na mtungi ya gas, nyinyi mnakula vumbi tu kama sisi kule Western. Hakuna tofauti yoyote ambayo mumeona ndani ya hii serikali. Lakini tunaambiwa yule mweka pesa ya Kenya inalala hapa Sindo. Nyinyi mumeona hiyo pesa? Mumeona hiyo pesa?
Kasongo, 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 Kasongo. Na bado hiyo ni Linda Mwananchi. Hao ni wanafunzi wa Raila Amolo Odinga. Gladys Wanga, uko wapi? Kazi yako tu ni kushinda hapo ukisema tuta. Mambo ni mwesheshe. Na bado Riggy G, the truthful man, hajafika huko. Kutakuwa tsunami. Ground ilienda kitambo. Zivunje bunge bro. Tukutane huko ground. Yeah. Tunawaambia mambo ni one time.
ODM ilikufa ikazikwa na baba, ni matanga tu ya ODM, hatukusherekea. Mnadharau sana ule Raila, mlimdharau sana, na yeye pia alikuwa na ubaya yake, lakini sidhani angekuwa na mtu ana msimamo kama hawa watu naona wako hapa. Hawa wote hakuna mtu anaona anaweza kuwa president. Yeye anaona anaweza kuwa president 2032. Watu gani hawa mnafuata hawa watu wenye wako na matumbo zao ndo wameweka mbele? Nani hataki kuwa president? Iko open chance saa hizi, mnang'ang'ana kutuambia eti oh, 20 2032 iko wapi? 2032 iko wapi? Hata hiyo 2027 tumefika? Hata hatujafika 2027, iko punda, tunateseka hapa. Yeye kwa sababu ameandikiwa security, nyumba mortgage analipa, watoto wake wako shule, insurance yeye SHA analipa na anatibiwa, ikikataa ataenda India. Anakuja kutubeba umatako hapa eti oh, sijui 2032. Weende ungojee 2032. Saa hii sisi tunataka kiongozi atanyonga watu kama nyinyi wa 2032. Juu hii ni uporaji hii mmefanya, mnaanza kutuambia 2032, wengine 2060. Hii 2060 imetoka wapi?
We, in fact tunaambia Ruto, simamisha maendeleo yote upeleke huko Homa Bay. At least Abawanga Kingdom ikae vizuri.
Maendeleo gani kwa Homa Bay? Hata tarmac peke yake huu nani Gladys Wanga hajiwekea kwake, anajua kuhire tu magoons. Eh? Ni maendeleo gani inaendelea Homa Bay mnatuambia ati kuna shiny shiny? Which shiny mnatuambia? Mnaongeleleanga shiny shiny gani? Eh? Ile homa kina Linda Mwananchi wametoka nayo Homa Bay wa jana. Ai. Hapana. Kama hizo ndio njia mnatuambia ati kuna shiny shiny hizo. Hakuna hata tarmac road hata moja. Kwanza kwa nyumba ya huyu mwenye anahire magoons huyu mwenyewe. Nyumba ndio hii, tarmac nini, barabara ndio hii hapo, hata haijajengwa, ni matope tu.